Lucia Silvester Nyamasheki, nipo na mtu wa Mungu. Shalom shalom mtu wa Mungu.
Shalom Maranatha.
Karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba uliyeumba mbingu na nchi, mfalme uliye juu ya yote, katika vyote na ndani ya yote, wewe uliye mkuu sana juu ya mataifa yote, wafalme unawainua wewe na kuwaweka juu ya viti vya enzi. Wewe ndiye unayepandisha wafalme na kuwainua na kuwapa mamlaka, hekima, ili watawale katika nchi. Wewe ndiye unapandisha maskini kutoka jaani na wanyonge kutoka mavumbini, ili waketi pamoja na wakuu katika viti vyao vya enzi. Wewe ndiye unayebadilisha majira na nyakati, na uliolinena, uliolitamka, hata kama hakuna kitu linaumbika. Kwa neno lako inakuwa. Asubuhi ya leo ukaseme ikawe, ukatamke ikatimie, kwa ajili ya mwanao huyu aliyeko katika msongo wa mawazo, dhiki anayoipitia, magumu na changamoto mbalimbali anazokabiliana nazo kwenye maisha yake. Baba, ninakusihi ukarejeze amani iliyoibiwa au iliyopotea katika maisha ya watoto wako ambao wanakutegemea, wanakutumaini na wanatarajia Mungu pate kuwainulia mtu atakayeweza kuwashika mkono au watu watakaotoka mbali, hata kama kuna vizuizi vya namna yoyote ile katika maisha yao. Kuna wengine Baba wanakutana na magumu katika ndoa, wanakutana na magumu katika kazi zao, kwa sababu malango yao yana vita, malango yao kuna vizuizi. Baba, ninaomba majira haya tukashughulikie vizuizi vyote katika malango ya mafanikio yao. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen. Nataka nizungumze masuala kadhaa yanayohusiana na vizuizi kwenye malango ya mafanikio yako. Na tumekuwa tukiombea malango yetu katika maisha yetu, na tumekuwa tukimsihi Mungu malango yetu yaweze kuwa wazi, sawa sawa na neno kutoka kitabu cha Isaya sura 60. Tukaona ya kwamba Mungu anazungumza juu ya maisha ya mtu ambaye ameangaziwa nuru ya Kristo na utukufu wa Mungu umemzukia ili apate kuangaza na kuona mambo mema kwenye maisha yake. Kama nilivyokuwa nikifundisha kwamba Mungu sivyo alivyo kama watu wanavyotafsiri, wanavyoeleza juu ya Mungu na watu. Mungu ni rafiki, Mungu ni mpenzi wa watu wake aliyowaumba, na ndio maana neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Mungu katika kuona kwake, ambayo ndiyo maarifa yake, ndiyo hekima yake, ndiyo nguvu zake, ni upendo kwa watu. Anawapenda watu hata kama wanakutana na changamoto, hata kama wanakutana na magumu, hata kama wanakutana na vizuizi, bado Mungu yuko tayari kuhakikisha wanatoka kwenye hivyo magumu na hivyo vizuizi kwenye maisha yao. Nilisema ya kwamba palipo na utulivu wako ndipo nguvu zako ziliko.
Kama wewe hujawa na utulivu katika akili, katika moyo, utakutana na mambo mengi ya kukatisha tamaa, na wakati mwingine utaona dhiki, utaona magumu baada ya kumuona Mungu kwenye maisha yako. Na nataka nikuoneshe jinsi ambavyo vizuizi vya shetani vinavyoweza kuzuia mission ya mtu au huduma ya mtu au jambo lako lililoko mbele yako. Kuna huyu anayekwenda kwa ajili ya kutoa msaada kwa mtu ambaye anatakikana kupata msaada, na kuna huyu ambaye anapeleka msaada, na kuna mtu ambaye anangojea kupewa msaada. Lakini katikati kunatokea wimbi la vizuizi au vikwazo kwenye maisha ya mtu au katika mission yako au katika njia. Nilipokuwa nasoma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa 26 na hadi 39, namuona Yesu akiwa anaenda katika nchi ya Wagerasi. Alipofika pwani katika nchi ya Wagerasi kuelekea Galilaya, naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani, wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, yani nguruwe. Lakini ukianzia mwanzo utaona wakati Yesu anasafiri baharini, kwanza kulikuwepo na upepo wa mbisho. Yaani kikwazo cha kwanza ni bahari kuchafuka, ni upepo kuzuia mashua waliokuwa wakisafiria. Lile tukio lililowatokea wakati wanasafiri kuelekea nchi ya Wagerasi lilikuwa linadhihirisha vipingamizi au vizuizi vya Yesu kwenda kumkomboa yule mtu aliyekuwa na jeshi la mapepo katika nchi ya Wagerasi. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu vikwazo mara nyingi au vizuizi ni njia ya kuzuia kile kinachokwenda kumtokea kilichochema mtu. Na ndivyo ilivyo kwa mwezi huu. Mwezi huu neno la kinabii linasema ni mwezi wa kuachilia malango yawe wazi daima, ili vitu vingi vikuasilie, watu wengi wakuasilie, na baraka zako zilizokusudiwa na Mungu zikuasilie. Lakini katikati kutatokea wimbi la upepo wa mbisho, hali ya kuzuia kitu kile ambacho Mungu amekipanga kikufikie. Mtu mwema aliyepangwa kuja kwako kwa ajili ya kukuasilia akiwa amebeba utajiri wa mataifa kukuletea. Kwa hivyo katikati kuna kuwepo na hali ya mbisho au pinzani au kinzani kuzuia yale malengo ya Mungu au makusudi ya Mungu yasitimie. Nilipokuwa nina tafakari kwa nini vinakuwepo vizuizi, na neno la kinabii limeshasema mwezi huu ni mwezi wa kuachilia malango yako wazi, bahari, watu, utajiri wa mataifa utakuasilia, ngamia watakuja wamebeba vitu vingi na watu hawatakuja na mikono mitupu nyumbani kwako. Lakini nini kitakachozuia? Ni vizuizi vya adui, ili usifikiwe na neno la kinabii na mambo haya yasitimie kama Mungu alivyokusudia.
Na ndio maana tumekuwa na maombi ya vita kwa ajili ya vita vilivyoko malangoni pako, na nimejaribu kufundisha juu ya vita vilivyoko malangoni pako. Kwa nini vita vinakuwepo malangoni pako? Nikaainisha sababu mbalimbali zinazosababisha vita ni kwa sababu ya kumwacha Mungu na kuchagua miungu badala ya Mungu. Na leo tunazungumzia vizuizi vinavyoweza kuzuia malango yako yasiwasiliwe na vile vitu vyema ambavyo Mungu amevikusudia. Na tunaona ya kwamba wakati ule Yesu alipokuwa kwenye merikebu, kama nilivyotangulia kusema, kuelekea mji wa Wagerasi au pwani ya Wagerasi, Shetani alitambua ujio wa Yesu mjini humo. Alijua kabisa anayekuja ni nani. Na ndio maana ulimwengu wa giza unajua kwamba mwezi huu ni mwezi wa kupokea vitu vizuri, vitu vyema kutoka kwa Mungu. Atakuwa mtangulizi au atatangulia kwa malango yako, au vitu havijaanza kuingia malango yako, kama ilivyokuwa baharini wakati Yesu akiwa kwenye merikebu kuelekea nchi ya Wagerasi. Na mara nyingi unaposikia upepo, upepo unaouona umebeba mambo mengi. Kuna upepo unaozuia safari baharini au vyombo vinavyosafiri au kusababisha dhoruba baharini. Na kuna upepo unaowezua nyumba, unaong'oa miti au unaosafirisha mawingu. Mvua ilitarajiwa inyeshe Kahama, lakini anakuja adui kuhakikisha anasukuma mawingu ya mvua, mvua zisinyeshe Kahama. Kwa hivyo vyote hivyo ni vizuizi vya kuzuia baraka ya mvua au kuzuia baraka ya amani ambayo watu wanakuwa nayo. Mafuriko yanakuja, nyumba zinabomolewa au inasomba maisha ya watu na uhai wa watu unapotea na vitu na mali zao. Ni upepo. Sikiliza, unaposikia upepo, na kuna vitu vinaitwa pepo. Pepo ndio wanaosafiri katika upepo na kusababisha madhira au madhara yanayowapata watu. Kuna siku moja wiki hii iliyopita, mvua ilinyesha ghafla, na mvua hiyo haikunyesha mjini, ilipitia kutoka Manzese kutokea Kitwana, ikaja ikaja ikapandisha, ikanyesha hapo ofisini, ikaenda Konamo, ikaishia. Lakini ilikuwa na upepo mbaya mpaka magari yalikuwa yanashindwa kutembea. Kwa muda wa dakika 10 kulikuwa na hali fulani ya adha ambayo watu walikutana nayo, hasa sisi tunaoendesha vyombo vya moto. Huoni mbele, hata kama utawasha full light, huoni mbele. Kizuizi kilikuwa nini? Kulikuwepo na sababisho. Unapokuwa unaiendea baraka yako au unapeleka baraka kwa mtu au unaenda kumhudumia mtu, unakutana na upepo wa mbisho unaozuia safari yako, au pengine magari yangegongana zikatokea hasara, watu wakafa, au vyombo vikaharibika, mkaingia hasara. Unaposikia neno pepo, wanatembea kwenye upepo. Upepo si kitu kizuri. Upepo si kitu kizuri. Nataka niseme upepo si kitu kizuri kwa sababu upepo unachafua hali ya hewa, unatimua vumbi, watu wanaingiwa na michanga machoni, chakula kinaweza kikaingiwa mchanga na vitu kadha wa kadha vikaharibika, majengo yakaezuliwa, yakabomoka, yakaanguka, kukatokea mtikisiko. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa safari ya Yesu wakati akielekea katika nchi ya Wagerasi. Kwa nini? Ni kwa sababu ujio wa Yesu ulikuwa una mission kwa ajili ya mtu fulani. Huyu mtu fulani alikuwa amevalishwa jina la kuitwa kichaa. Na huyu kichaa hakukaa mjini, hakuvaa nguo, alifungwa pingu na minyororo, na alikuwa akiwakimbiza watu waliokuwa wanapita makaburini. Lakini Mungu alimuona huyo mtu ambaye amepewa jina la kichaa, Na akawa Yesu anamwendea huyo mtu ili kwenda kumfungua, lakini shetani aliyekuwa amemfunga mtu huyu alizuia misheni hiyo isifanyike. Lakini Mungu ni Mungu, aliyolipanga yeye lazima litimie kwenye maisha yako. Hata kama unaona songo mbingo kwenye maisha yako, kuna vitu vinavyotokea na kuna mambo unayoyaona kama vizuizi, lakini ujue kwamba mbele yako kuna neema. Ndio maana hata wakati Yesu anasafiri kukatokea upepo wa mbisho baharini, na wanafunzi wake wakaanza kumaka wakidai kwamba wanaangamizwa na dhoruba iliyokuwa baharini. Yesu alijua kabisa, na ndio maana aliukemea upepo. Hebu fikiria, nimesema pepo usafiri katika upepo, na ndio maana alipoukemea upepo, pepo zikanyamaza na bahari ikawa shwari, na ndio maana wanafunzi wakasema hata bahari inamtii. Nataka nikuambie mwezi huu, lolote lile litakaloinuka mbele yako kuzuia kila ambacho Mungu amekikusudia litakemewa na litanyamaza, na bahari itakuwa shwari. Hata kama utaona mambo yako yamechelewa, hata kama utaona mambo yako yamekwama, hivyo vyote ni vizuizi kwa ajili ya malango yako yasiwasilishe vitu ambavyo Mungu amevikusudia. Kwa hivyo tunaona upepo ulitaka kuzamisha merikebu au mashua ambayo Bwana Yesu alikuwa ameipanda, lakini Yesu mwenyewe alikemea upepo ukanyamaza, usiendelee kuvuma. Nataka nikuambie, upepo wowote unaovuma sasa kwenye maisha yako, unaona vitu hasi. Kama nilivyokuwa nafundisha siku ya Jumatatu, nikasema hivi, ni lazima uangalie mambo kwa njia chanya, kwa macho ya macho sahihi yanaona vitu sahihi. Usione vitu tofauti, hata kama magumu yanakuja, hata kama ni dhiki unazipitia, hata kama ni changamoto unakabiliana nazo, usiangalie upepo. Kuna siku ambayo Petro alimuona Yesu akitembea juu ya bahari, akamwambia, kama wewe ni Bwana, niamuru nije kwako. Na akaamriwa, akamwambia njoo. Akaanza kutembea juu ya bahari. Baadaye akauona upepo. Alipouona upepo akaanza kuzama na akaanza kupiga kelele, akamwambia niokoe. Kwa hivyo vipo vizuizi vya kishetani vyenye kuzuia kule unapotaka kwenda ili usifike, hata malengo yasitimie, hata kusudi la Mungu lisitimie, hata shauri la Mungu lisisimame na kudhihirishwa. Kama mwezi huu unavyotamkwa kwamba ni mwezi wa kuachilia malango yako yawe wazi kwa ajili ya vitu vyema vikuwasilie, lakini ukumbuke ya kwamba vita iko malangoni na viko vizuizi vinavyoweza kuzuia baraka zako ambazo Mungu amezinena kupitia neno la kinabii. Wana wa Mungu, katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 3, mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Umeona? Kwa kuwa wewe ulinipenda. Huyo ni Mungu anamwambia Isaya, au analiambia taifa la Israeli, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Yaani Mungu aliona taifa la Israeli kama mtu mwenye thamani machoni pake, na aliheshimiwa, naye akapendwa. Kwa sababu hiyo Mungu atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Fikiria, Kuna watu kwa ajili yako mwenyewe, watu kwa ajili yako, kabila kwa ajili ya maisha yako. Lakini pamoja na kwamba Mungu anamwambia Israeli jinsi ambavyo Mungu amempa watu kwa ajili yake na ametoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yake, malango yake yafunguliwe ili watu wale ambao Mungu amewakusudia waje kwake, na kabila ziweze kusimamia maisha yake na kuhendo kila hitaji ambalo maisha ya huyu mtu yalikuwa yamelengwa yawe. Mungu anaandaa watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaandaa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kabila za watu humaanisha wale watu ambao sio wa familia yako. Watu na kabila za watu sio wa familia yako, sio watu unaowajua, sio ndugu wa karibu, sio marafiki wa karibu, ni watu usiowajua. Kwa hivyo swali la kujiuliza, unaweza ukawa unangojea neno la kinabii litimie toka lilipotamkwa tarehe 30, ndio siku ambapo mwezi ulitamkwa neno la kinabii linazungumza malango yako yako wazi, lakini hujaona mtu. Ukaanza kujiuliza, mbona sijaona hao watu wakuja kunisaidia? Mbona wale watu ambao Mungu amewatamka juu ya maisha yangu siwaoni? Ndani ya kanisa siwaoni, nje ya kanisa siwaoni, kazini siwaoni, nimebaki kama mkiwa au kama mpweke, sioni. Unaanza kujihoji, unadhani kwamba neno la kinabii si sahihi. Ndio maana neno la Mungu huwa halitanguliwi, halitanguki, na hakuna mtu awezaye kulipinga neno la Mungu lililonenwa. Likinenwa lazima litimie, hata kama utaona limechelewa, halichelewi. Kwa hivyo watu ambao Mungu ameahidi watakuja, kama inavyosema Isaya ile 60, malango yako yatakuwa wazi daima, kabila za watu zitakuwasilia, bahari, wingi wa bahari, yani watu wengi watakuja, ngamia watakuja wamebeba mizigo ambayo ina thamani kubwa, kwa sababu Mungu alikupenda na wewe ulionekana wa thamani machoni pake. Na pia kabila za watu watadili na maisha yako, watasimamia maisha yako, watakulisha, watakubeba nyongani. Ukisoma vizuri Biblia, hasa kitabu cha Isaya, kina maneno mazuri ya kinabii yanayomhusu mtu na maisha yake na jinsi ukombozi wake utakavyotimia, kwa sababu Mungu mwenyewe keshaamua kufungua, na alichokisema yeye kama ni ndio ni ndio, hakuna mtu awezaye kuzuia. Mapenzi ya Mungu ni wewe ufanikiwe, ni wewe upone, ni wewe ulishwe, ni wewe ubebe nyongani, ubebwe. Unaweza ukakaa unajiuliza. Mtu mmoja jana alinitumia message, anasema dhiki ikizidi nafika mahali nakata tamaa. Bado wewe ni mtoto mchanga. Ukikomaa huwezi kuziona dhiki kwenye maisha yako. Dhiki zinakufanya ukomae, uwe na akili pevu. Ukipungukiwa, ngoja niseme na wakina mama. Wakina mama wakiona pesa hazipo, hata mapenzi yanapungua. Sasa nikwambie, pesa sio kitu, lakini thamini uwepo wako uliopo na yule uliye naye, thamini uwepo wake. Ndio maana nimesema utulivu wako ndiko nguvu zako ziliko. Kama hujatulia, lazima utakutana na dhiki, lazima utakutana na changamoto, lazima utaona magumu, na huo ni upepo wa mbisho unaojaribu kuzuia malango yako yaliyo wazi yasiingize vitu vyema. Wanaozuia ili yale ambayo Mungu ameyakusudia kukuletea watu, kukuletea kabila za watu yasianze kutokea.
Waweza ukakata tamaa kwa sababu wewe lango la ufahamu wako badala ya kutafsiri vizuri, kuona kwa usahihi neno la Mungu lilivyoahidi juu yako na juu ya mwezi huu, unaanza kuona negative. Huo ni upepo wa mbisho. Kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya maisha yako ili wakusaidie wewe, lakini shetani anawazuia wasikusaidie, anawazuia wasikufikie, anawachelewesha kama alivyocheleweshwa Yesu baharini wakati wa upepo wa mvumo wa mbisho. Yesu alikuwa anaenda kumuokoa mtu nchi ya Wagerasi, lakini dhoruba ikainuka, upepo ukainuka. Nilikwambia hivi, pepo hutembea katika upepo, na ndio maana zinaitwa pepo. Pepo, upepo ni vitu vinavyosafiri pamoja. Sikiliza mwana wa Mungu, leo tutawaita. Ngoja nikwambie, kesho tutakapokuwa na maombi ya kuwaombea miguu na kuiosha hiyo miguu, maana yake nitatabiri juu ya miguu ya ujio wa wale wanaokuja kwa ajili yako. Yaani nitasema na miguu ya wale wanaokuja kwa ajili yako, na utakuja kutoa ushuhuda. Kwa hivyo utawaita watu wote ambao Mungu aliwaandaa kwa ajili yako. Tutawaita makabila yote ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako, ili waje wakusaidie. Uwaite waje. Wewe nikwambie, ukitaka kitu chako kilichokawizwa au kilichocheleweshwa ni kukiita. Maana yake unatumia mamlaka ya kunyamazisha upepo unaowazuia ili kusudi la Mungu litimie. Haleluya. Mungu amesema atatoa watu. Ndio maana malango ya mwezi huu yawe wazi, vitu vikuwasilie, mambo mazuri ya kuwasilie. Usiwaze jambo lolote, hata kama utauona upepo wa mbisho. Usiwaze negative, hasi. Yani usiwe kinyume na kile ambacho Mungu amekiahidi kwako. Usiwe kinyume. Kama Yesu angeshindwa na ule upepo, maana yake misheni yake ya kwenda kumkomboa yule mtu aliyekuwa anaitwa kichaa mwenye majeshi ya mapepo kule aliyekuwa anaishi makaburini kwenye nchi ya Wagerasi asingeweza kufunguliwa. Lakini Yesu alijua kwamba kizuizi hiki kinazuia kusudi la Mungu lisitimie juu ya mtu fulani. Na Yesu leo yuko safarini, anakujia kwa ajili ya kuja kufungua malango yako. Hata kama vizuizi vitamzuia vya upepo, ataukemea upepo huo, utanyamaza na safari itaendelea. Nataka nikuambie, watu watakuja. Wewe ni amini hivyo hivyo, amini hivyo hivyo. Lakini tendo la kinabii tutakalolifanya la kuwafanya miguu yao iwe miepesi kufikisha ujumbe ambao wamepewa na Mungu. Kama yeye anasema kwenye kitabu cha Isaya sura 43 mstari wa 4, anasema nimetoa watu kwa ajili yako na nimetoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu kwa ajili yako na kuna makabila kwa ajili ya maisha yako. Mungu hutumia watu kwa ajili ya kukufikia au kukufikishia ujumbe au taarifa au habari. Mungu hutumia watu kwa ajili ya kunyosha mkono wa shirika kukusapoti. Kwa hivyo Mungu alilolipanga yeye kwa ajili yako lazima litimie, iwe isiwe. Limechelewa, halijachelewa, limekawia, halijakawia, kuna vizuizi, kuna upepo wa mbisho, kuna chochote kimetokea, kuna vizuizi vya shetani, bado Mungu atahakikisha linafika. Na neno lake kama nilivyosema halitatanguliwa, litatimia tu. Mwezi huu nimesema ni mwezi wa kupokea mambo mema, taarifa njema, sio taarifa mbaya. Mimi huwa nachukia sana kuona mtu ananipa taarifa mbaya za kushindwa kwake. Ninajua huyu ni adui, huu ni upepo unaozuia kusudi la Mungu lisitimie. Haleluya. Angalia, ukishuka pale kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 6, anasema hivi: nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi isizuie. Kusi usizuie. Maana yake nini? Kama ameishaiambia kusi isizuie na ameishaiambia kaskazi toa, ukienda mbele pale anasema waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia, walijilie lango lako, wayajilie malango yako. Kusi itatoa, kaskazi itatoa, kusi haitazuia. Lazima kile ambacho Mungu amekikusudia kitimie. Nataka mwana wa Mungu leo anza kubadilisha mtazamo wako juu ya neno la Mungu. Uliangalie neno la Mungu linalosema juu ya maisha yako, linalosema juu yako, linalosema juu ya watoto na kizazi chako, linalosema juu ya mafanikio ya maisha yako. Uliangalie kwa usahihi na uwe na macho ya kuona sahihi, kwa sababu Mungu ni mkamilifu. Mungu anasema kweli, na katika ukweli wake hajawahi kusema uongo. Amini kila alichokinena leo. Huwezi kuona neno la kinabii linakuja vu, wanasema ghafla bin vu. Mungu huwa hakurupuki, hata siku moja hajawahi kukurupuka. Kila kitu anachokisema kinakuwa kwenye utaratibu wake na kiko kwenye mfumo wake. Nimefundisha juu ya mfumo na nikasema oda ya Mungu lazima itimie, isikiwe na itiiwe na yeyote na chochote chochote. Hata kama shetani ana pembe mbili, hata kama upepo utakuwa unavuma na mapepo yote yanatembea kwenye upepo, bado kusudi la Mungu litatimia. Na ndio maana tumesoma kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wa 10, anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya watu na huyatangua makusudi ya mioyo ya wanadamu, ili lile alilolikusudia kwa ajili yangu mimi iwe na isiwe. Nataka niwaambie, siku moja wakati nimekwenda kwenye taasisi inayoshughulikia utoaji wa leseni za redio, nilipokuwa ninatafuta leseni ya redio, mtu mmoja sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni mtu wa uko Magu, chifu fulani, akaniambia, mzee mchungaji, kuna mtu Kahama anakuja hapa anakupinga, anasema usipewe leseni ya redio. Huyu mtu alikuwa na cheo, alikuwa na madaraka, alikuwa na pesa, anashindana na mtu ambaye hata senti 5 hana, lakini ametumwa na Mungu kwa ajili ya kusudi lake. Nikamwambia hivi, hata aweze agonge kichwa, aote sigida, hata afanyeje, achuname, afurame, afanye vyovyote, mimi nitapata leseni. Ye baba, nilipokuwa napeleka zile document, ilikuwa ni kitu kinaitwa editorial policy guideline, kinachohusiana na kanuni za uendeshaji wa maudhui, yani discipline, nidhamu, uadilifu na kadhalika.
Iwe isiwe, nitapata leseni na nitafunda redio Kahama. Wachawi wote waliokuwa na keti vikao kuzuia nisije Kahama walishangaa, na niliwadifuse. Unajua kudifuse ni kama mtu anayekwenda kukata umeme, anatoa fuse tu, unaona umeme umekatika. Tulikata umeme na tutawakatia umeme. Jana tulikuwa usiku tulikuwa na maombi ya kuwafunika. Umesikia? Wale wote ambao wanazuia tunawafunika, tunachomoa fuse. Unachomolea fuse. Tuna namna ya kuwachomolea fuse. Hivyo vizuizi tunaweza tukachomoa fuse. Kama Yesu alivyonyamazia upepo. Hakutumia fimbo wala hakutumia sijui nini, alisema upepo nyamaza. Upepo ukanyamaza. Sasa ulitiije? Ni kwa sababu yale mapepo hayana nguvu wala hayana uwezo wa kumzuia Yesu asitimize kusudi lake kwenye maisha yako. Watu wangapi wamekusema wewe? Watu wangapi wamezuia vitu vyako, lakini leo uko kwenye ndoa yako. Leo umezaa watoto. Kuna binti yangu mmoja alikuwa amenyamaza sana kanisani miaka, tuko hapa redioni mpaka kule. Yaani wenzake wanashuhudia, unamuona yeye acheki. Siku moja nilimwambia, mwanangu, utakwenda kupata mtoto, hutaamini. Miaka si 10 na ngapi anatafuta mtoto. Sasa hivi ananyonyesha mtoto, ameshakuwa mkubwa, toto zuri, bouncer, baby boy. Hata nikwambie, kuchelewa hakumaanishi kwamba Mungu hakupendi. Kuchelewa hakumaanishi kwamba Mungu amekusahau. Kuchelewa hakumaanishi kwamba Mungu haoni. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu anataka kujitukuza juu ya tatizo lako uliolipitia, changamoto zako ulizozipitia. Watu watasema sana, watu watakejeli sana kwamba ngoja tuone Mwemezi kasema, eti Mwemezi kasema. Mimi sijasema, mimi nimetumika kusema, kwa sababu neno la Bwana mimi kama mjumbe, mimi nalisema kama nilivyopewa. Ninasema mwezi huu malango yako yatakuwa wazi. Watu watangojea waanze kuuliza, mbona watu siwaoni? Mbona vitu sivioni? Mind you, na uwe makini sana kwenye kuhoji na kujihoji. Nataka nikwambie usione chochote. Wewe amini neno la kinabii linalosema malango yako yatakuwa wazi, na vile ambavyo vilinenwa kwamba vitakuasilia vitakuasilia. Pamoja na vita malangoni pako kwa sababu ya mawazo. Mawazo ni ngome inayozuia Mungu asitende kazi. Hakuna kitu kibaya ambacho mwanadamu anacho kinachomchelewesha kama akili yake inayowaza vibaya, inayowaza kinyume na Mungu alivyosema. Mwana wa Mungu, mimi na ushuhuda wa mambo mengi sana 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 na ushuhuda. Kwa nini nina ushuhuda? Kwa sababu miaka ambayo Mungu ameniruzukia, yani amenikirimu, amenifadhili, amenirehemu, amenihurumia katika mapito yote, leo ninasikika. Lakini watesi wabaya, maadui hawakupenda mimi niwepo, niwe hai. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa lugha ya Kiarabu kudra, anasema jitihada haishindi kudra. Maana kuna watu wana jitihada zao, lakini kudra za Mungu au neema ya Mungu haiwezi kuzuiliwa, na mapenzi ya Mungu hayawezi kuzuiliwa yasitimie. Watu wengi huwa wanafika mahali wanapotea njia, wanachanganyikiwa kwa sababu hawaoni kama Mungu anavyoona. Na nilisema maarifa ni kuona kama Mungu anavyoona. Kama una maarifa utaona kama Mungu anavyoona, utasikia kama Mungu anavyosikia, utasema kama Mungu anavyosema. Ndio.
Ndio maana watu wengi wanazeeka au wanachoka, wanakata tamaa kwa sababu wanayabeba mambo mengi. Na jana nilikuwa nakusisitiza nikasema, ukitaka kuzeeka wewe beba takataka zote zijaze kwenye kichwa chako, maana huko ndiko kuliko na ngome ya uharibifu, ngome ya vizuizi. Na mara nyingi shetani haji kama shetani kwenye sura halisi au kwenye picha halisi au kwenye kiwiliwili. Hupitia kwenye mawazo. Hayo mawazo ulionayo juu ya kujiuliza kwamba mbona watu sijawaona, mbona vitu sijaviona. Mwezi ule wa maajabu katika kutembea utukufu wa Mungu, unaanza kurudi nyuma. Ukianza kujihoji juu ya yale uliyoyapitia, unadhani kwamba Mungu alikuwa amekosea. Ndio maana nimekuambia Mungu hakurupukagi. Aliyolipanga Mungu, hata kama kuna vizuizi vya namna gani kwenye maisha yako, hata kama kuna vizuizi vya kishetani. Leo dunia inapiga kelele juu ya mambo mabaya yanayoendelea kwa vijana na watoto na wanawake na mabinti. Kusudi la Mungu la kuumba mwanadamu na kumweka duniani azae, aongezeke, litaendelea kuwepo na shauri lake litasimama, na wala hakuna mtu anayeweza kulitangua wala kulibatilisha. Kama yeye anasema yeye ndiye Bwana Mungu aponyaye, hakuna mtu anayeweza kuzuia uponyaji wa kiungu usitimie kwenye maisha yako. Haleluya. Wana wa Mungu, hebu tumwamini Mungu kwamba mwezi huu kama ulivyonenwa kinabii, malango yako yatakuwa wazi. Na haya malango ni fursa zako zilizo wazi mbele yako. Kuna kitabu kinaitwa, nilikiandika, kinaitwa Amka Ukamate Fursa Zilizo Wazi Mbele Yako. Nikasema kuna wengine hawaonagi, yaani wao huona vita, wao huona magumu, wao huona vibaya, wao huona shida, wao huona matatizo, wao huona dhiki, hawaoni fursa. Nishasema hivi, mtu aliyeko jirani yako ni fursa. Tumekuwa tukisafiri na watu kwenye mabasi, punde tu huyo mtu ukiwa na mawasiliano naye mazuri, unatengeneza ajira, unatengeneza biashara, unatengeneza mtaji. Niwahi kutoa ushuhuda hapa siku moja, nilikuwa naelekea Kibaha, natoka Dar es Salaam naelekea Kibaha, nilikuwa najenga nyumba. Tukakaa na mama mmoja, kumbe ni mwalimu mstaafu, anakoenda anaenda kutafuta kiwanja. Na mimi nilikuwa na kiwanja mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga huko. Nikamgeuza, nikamtafutia kiwanja hicho, nikamjengea, nikapata na pesa, nikanunua na spika. Unaona, kwenye maisha kuna namna ambavyo Mungu anaitengeneza, anatengeneza vitu, lakini ni lazima ufungue mlango wa kinywa chako. Unajua kinywa ni malango yanayofungua vitu vingine ambavyo vinakuwa havionekani. Yesu anaposema nitakupa funguo, ni kinywa chenye nguvu ya kutamka na kusababisha jambo litimie kwenye maisha yako. Hii mamlaka ambayo Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, nguvu za yule adui, hamaanishi wale nyoka, hamaanishi zile nguvu za adui zinazoonekana. Ni malango yanayozuia, malango ya kuzimu, wasema hayatalishinda kanisa, kwa sababu kanisa lina uwezo, na ndio maana hata kinywa cha mtu kinaweza kikageuka kuwa mauti, kikatamka malango ya kuzimu, kikasababisha mauti kwenye maisha yako, kikazuia hata hizi baraka za Mungu zisiweze kujilia.
Nimesoma kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 6, anasema kaskazi, anasema nitaiambia kaskazi toa. Sasa kaskazi ni nini? Kusi isizuie au isizuie, maana yake nini? Hizi ni nguzo, nguzo zilizobeba hatima ya uchumi. Kuna mashariki, kuna magharibi, kuna kusi, kuna kaskazi. Na hata ukiangalia dunia ilivyosimama, kaskazi ni juu, kusi ni chini. Kwa vile vilivyo chini visizuie vilivyo juu kutolewa. Leo kaskazi yako Mungu akiamrisha au akiamuru itoe, hakuna kitakachozuiwa na kusi. Hakuna mwanadamu anayeweza kupinga shauri la Mungu hata siku moja. Mimi nimetoa mifano jinsi nilivyokuwa napitia magumu hayo. Kila nikienda napigwa kalenda, miaka 6 natembea, lakini siku moja ilitokea ikawa. Hata wakati nilipokuwa natafuta kibali cha kupata leseni ya kanisa, miaka 6 natembea tembea kweli kweli. Nilitembea mpaka basi, nilizunguka mpaka basi, lakini Mungu sio Athumani wala sio Abdala wala sio Juma. Siku moja nimeenda kumtembelea mbunge fulani wa kwetu kule, alikuwa na shule. Nilienda kumsalimia asubuhi asubuhi, wakaniambia amesafiri, na wakati alikuwa ameniambia atakuwepo. Wakati natoka ofisini kwake nashuka, nakutana na kijana nilikuwa nakutana naye mara kwa mara mjini, na nilikuwa sijui kama ni mtu wa serikali huko kwenye mfumo. Akaniuliza, hivi usajili wako wa kanisa umefikia wapi? Nikasema sijui bwana. Kaambia nipe majina ya viongozi na namba zao za simu. Akaokota karatasi akaandika. Baada ya wiki tu nilipigiwa simu kwamba kibali chako kimetoka. Kwa hivyo unajua njia za Mungu ni kamilifu. Njia za Mungu zimehakikishwa. Neno la Mungu limehakikishwa. Ahadi za Mungu ni kamilifu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usije ukawa na doubt au usiwe na shaka yoyote juu ya neno la kinabii la mwezi huu. Na nimejaribu kutafsiri kwamba vita malangoni pako inatokana na wewe kuacha kumwamini Mungu, ukaamini vitu vingine, ukasikiliza habari mbaya. Ndio maana Debora na Baraka wanaimba wanasema walichagua miungu badala ya Mungu, vita ikawepo malangoni pao. Wakawa ni watu ambao wanakutana na mashinikizo, mapigo, ukimbizi, hofu kwa sababu ya kumkataa Mungu. Unamkataje Mungu? Ni pale ambapo unakuwa na mashaka au na neno la Mungu, mashaka juu ya neno la Mungu. Limesema mwezi huu ni mwezi wa kufungua malango, kuyaweka wazi na vitu vizuri vyema vikuwasilia. Utasema inakuwaje? Nilikuwa natoa mfano juu ya Yesu akiwa anasafiri, pepo za mbisho, dhoruba baharini, kuchafuka kwa bahari na kadhalika. Lengo wazamishe merikebu na Yesu afie humo. Lakini nataka nikwambie, Yesu hakufia kwenye bahari. Yesu hakuzuiwa na upepo, aliunyamazisha yeye. Huyu Yesu ambaye alikwenda kumuokoa huyu mtu, miaka nenda rudi, aliteseka au aliteswa. Alikuwa vifungoni, pingu, na kukaa uchi. Wenzake wamevaa nguo, analala kwenye majumba, yeye analala akipigwa baridi, mvua inamnyeshea. Nataka niseme, unapotaka kutafuta jambo na una bidii ya kuifanya hilo jambo ili usonge mbele kimaisha, au mwanafunzi kimasomo, au kibiashara, wako watu wakali sana wanaoweza kukuzuia. Vipo vitu vingi vinaweza vikainuka kukuzuia. Unapokuwa unaelekea kwenye mambo mazuri, yako mambo yatajitokeza. Wapo watu watakaojitokeza kukuzuia ili usifanikiwe wala usifike malengo yako. Hata wakati mimi nataka kuoa, natoa ushuhuda tu ili nikuonyeshe vizuizi vya malango yako ya ndoa, malango yako ya kazi, malango. Nilipata ajali. Ajali hiyo ilikuwa mbaya sana. Nilikuwa nasikiaga magari yanapinduka, magari yanagongana, magari yanafanyaje, na mimi nikawa among of them, au miongoni mwao. Watu 39 on the spot walikufa. Kwa mara ya kwanza mimi nilazwa kwenye gari ya jeshi, ilikuwa ni lori la tipa, tunatupwa na maiti humo humo na wazima mnatupwa humo humo, mnarushwa tu. Lakini nikafufuka katikati ya waliokufa. Nilikuwa naenda kupeleka zawadi kwa ajili ya send off. Nakaribia kuoa, na zilikuwa zimebakia siku chache tu. Nilikuwa nioe tarehe 8 mwezi wa 6. Nikacheleweshwa, nikazuiwa. Nikaja kuoa mwezi wa 8 tarehe 4. Kwa hiyo miezi mitatu nilikuwa nauguza miguu, majeraha, kusudi nisioe, nifie njiani. Siku moja nilikuwa nafanya maombezi hapa, nikashangaa mapepo sijui mabinti walitoka wapi, mimi siwajui. Wanazungumza vitu vilivyotokea miaka iliyopita na hawakuwepo. Hata yale ambayo nilikuwa nakutana nayo barabarani wakati nimenunua gari natoka Dar es Salaam naileta, kitu gani nilichokutana nacho, vizuizi viliandaliwa kule nyumbani. Kumbe walitengeneza hiyo ajali huko, wakasema hata pona huyu, atafia njiani, haoi huyu. Siku nimetoka hospitali nimerudi nyumbani nikiwa kwa kakaangu, wale wale walioandaa huo mkakati ule wa kuniua kwa ajali wanakuja kuleta mafuta nipake mguu uoze, wametia sumu. Hata nikwambie, kwenye maisha kuna vitu vingi vinavyoweza kukutokea, visikukatishe tamaa. Lazima usimame ngangari, uwe bold, uwe jasiri, usimame kupinga, kuzuia vile vinavyozuia mambo yako, na utamke, utumie kinywa chenye mamlaka kusemea malango yako yaendelee kuwa wazi, vile vitu ambavyo Mungu amevisema vije vitimie. Si kwamba Mungu hawezi kuvileta, lakini anategemea wewe unaona nini na unatarajia kupokea nini kutokana na kile ambacho Mungu amekiahidi kwako. Ninatoa mifano hii, mwana wa Mungu, ikusaidie kusimama imara, ukaze kukiri juu ya neno la kinabii linalosema juu ya malango. Na isome vizuri, usome kitabu hiki cha Isaya.
Soma hii 43 mstari wa 4 na soma 46 mstari wa 6, soma Isaya sura ya 60 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Uone ni mambo gani ambayo yamelenga kukufikishia kila ambacho Mungu amekikusudia. Kuna watu wengi wana maswali. Pengine ulikuwa unataka kulima, wengine wanalima, wewe ufanikiwi kulima au kuvuna. Wengine wakilima wanafanikiwa, mimi sifanikiwi. Mbona wengine wakiposwa wanaolewa, mimi siolewi? Mbona wengine wakianza biashara mambo yao yanakuwa mazuri, lakini wewe mambo yako yanakwama. Mtaji wa biashara unakata kabla hujafanikiwa. Unakuwa na maswali mengi. Wapo wanaozuia ili malango yako yasiwe wazi, yakakuletea vitu vikakuwasilia wewe, vikakufikia. Na Biblia inasema watu hawa ni watu wakali mno, na hawaruhusu watu kupita, kama yule mtu aliyekuwa anakaa makaburini akizuia watu wasipite ile njia ya makaburini. Tunamuona Danieli alikuwa na maombi ya siku 21. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 11 14 utaona akaniambia, Danieli, mtu upendwaye na Mungu sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima. Yaani asimame kiwimawima, sio alale, awe tayari kama unavyoona askari. Ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Mstari wa 12, ndipo nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Huyo ni malaika katumwa. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku ya 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi akiendelea kupigana nao. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Mungu hutoa majibu yake kwa kadiri unavyoomba, yaani unavyotamka, unavyokiri juu ya kile ambacho unakiona. Na ndivyo alivyoambiwa Danieli na malaika aliyetumwa kumwambia majibu yako yamesikiwa. Ila siku ya 21 alipingwa huyu aliyekwenda kumsaidia Danieli wakati anaomba. Hao wakuu wa Uajemi, huyu mkuu wa Uajemi anayesemwa ni mamlaka za giza ambazo hazionekani. Anaitwa mkuu wa Uajemi kwa sababu yeye alikuwa anaishi Uajemi, Danieli katika nyakati zake, na watawala wa Uajemi waliamini katika miungu, waliamini katika shetani, na ndio maana anaitwa mkuu wa Uajemi. Alimpinga au alizuia maombi ya Danieli yasisikiwe. Yako mambo mengi ambayo mmemuomba Mungu mara nyingi na amekwisha kupatia, lakini yupo akuzuiaye usiyaone na wala usipate majibu ya kile unachoomba. Hawa ni wakali mno. Hawa vizuizi hivi vya hawa mapepo ni wakali mno. Hawataki uanzishe biashara, hawataki watu wakuasilie, hawataki wageni kutoka mbali waje, Hawataki kuona ndoa yako inadumu, hawataki kuona unazaa mtoto, hawataki kuona unapata pesa, hawataki kuona watoto wako wanasoma, hawataki. Inawezekana umefanya maombi sana sana sana, na wapo watu ambao wamehama makanisa mno, wanaenda hili, wanakwenda jingine, wanaenda kule, wanaenda kule, kwa sababu hawajapata majibu ya maombi yao. Wako watu huweze kuwalalamikia wachungaji na wanasema hawana upako. Siku moja kuna mtu nasikia alikuwa anasema, siku hizi Mwemezi upako umeisha. Wewe endelea kusema maneno ya kijinga. Wakati watu wanaendelea kufufuliwa, wafu wanafufuliwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, wakoma wanatakaswa, wewe unaendelea kuhama, unahangaika hangaika tu. Shida sio mimi, sio mchungaji wako, bali ni wewe binafsi. Na nilikuwa nasema mchawi wa kwanza ni akili yako. Mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Watu wanajirogaga wenyewe kwa sababu hawataki kukiri kile ambacho Mungu amesema. Ni wajibu wako kushindana na wale wanaokuzuia. Pambana nao. Mungu anaweza akatuma malaika kweli wakaja, lakini sio kila siku Mungu atatumia malaika, kwa sababu sisi tulishapewa mamlaka kwa niaba ya malaika kwamba tuseme wenyewe, tutamke mambo yatokee. Imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 13, anasema, nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa neno lolote, maana yake jambo lolote unaloliomba kwa Baba kwa jina la Yesu, shetani atapigwa. Apigwe asipigwe? Apigwe. Na akishapigwa atatokomea huko, hatujui anakaaga wapi. Kwa hiyo Mikaeli malaika alishuka kumsaidia Danieli, akashindana na wale waliokuwa wanazuia maombi ya Danieli. Na wako watu wanaoshindana na maombi yako, na wako watu ambao wanashindana na maono yako, wako watu wanaoshindana na neno la kinabii kwamba mwezi huu malango tutayafunga tu, tutazuia tu, hawatapata, hawatafanikiwa. Wakati tunasema tutafanikiwa, inawezekana, wanasema haitawezekana, wanapinga, wanakuwa kinyume na wewe. Usikimbilie kufunga tumbo, funga kwa kinywa chako chenye mamlaka ya kuwazuia wanaokuzuia, kuwapinga wanaokupinga, kushindana na wale wanaoshindana na wewe. Neno la Mungu kitabu cha Isaya anasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Yeremia, uwe hodari mwana wa Mungu. Haya ni majira yaliyobeba jambo lako, na jambo lako ni vitu kukuasilia, ni watu wengi kutoka kaskazi kuja kwako, na hakuna atakayezuia vitu hivyo visifike. Na ni mapenzi ya Mungu wewe utoboe, upenye, by fire by force, hata kama unapitia magumu, hata kama unakula kande kila siku, hujabadilisha mlo, lakini nataka nikuambie alilolipanga Mungu litatimia. Utulivu wako uliko ndiko na nguvu zako ziliko. Hebu jaribu kutulia, tafakari vizuri, tumia muda wako wa kungojea malangoni pako kila ambacho Mungu amekiahidi. Utulivu wako ndio nguvu zako ziliko. Angalia Mungu hawezi kusema neno likajipinga. Mungu hawezi kusema neno lisitimie. Unajichelewesha mwenyewe kwa mawazo yako ambayo ni ngome inayozuia vile ambavyo Mungu amesema. Anasema maana ingawa tunaenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu ziko katika Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome katika mawazo. Tukiangusha ngome ya mawazo na kupatiliza kila kile kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kila fikra ipate kumtii Kristo. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, fikra zako lazima zimtii Kristo, kwa sababu yeye ndiyo malango ya milele, ndiyo malango ya uzima, ndiyo njia kweli na uzima, ndiyo yeye mponyaji huyo, ndiyo huyo anayefungua baraka zako. Wewe ukimuishi Kristo, nataka nikwambie utaishi maisha mazuri, raha, mstarehe. Hali ya mapungufu uchache ulionao sasa, kutakuwa na wingi. Ndio maana kuna vitu vitakuwasilia, kuna maongezeko makubwa yanakuja kwenye maisha yako. Mimba zitaingia mwezi huu, wanawake wengi wanabeba mimba. Mwezi huu wanabeba mimba wengi, nakwambia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Nasema kesho njoo tuoshe hiyo miguu, uone wale watu ambao walikuwa wanazuiwa wasije kama hawatakuja. Barikiwa sana.
Barikiwa pia mtu wa Mungu.